Vizuri, sasa nimekutana na vijana hawa, ndio waoaji wenyewe. Sasa kama wenyewe inatakiwa na wao watoe maoni yao. Haya kaka, tamani kaka za saizi wema.
Salama. Wema.
Kakaangu, mimi ninaitwa Nasra Matola, ni mtangazaji wa Sheikh Katoto TV. Nipo hapa na mada nataka nijue kwamba ni halali wazazi kuwachagulia watoto wao wenza wao.
Kuoa?
Ni kuoa.
Sio halali kabisa.
Kwanza kaka, kwanza sijakuelewa vizuri. Kwanza unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ramadhani Mohamed Jini.
Mzee Tindo.
Mzee Tini.
Sasa Mzee Tindo yupo kule kijijini mfano. Kashakaa huko kamuona mwali mzuri, kampenda, anaona yule ana kazi, analima, anafanya kazi zote, ana heshima. Akasema huyu mjukuu wangu anafaa sana kumuoa. Akakupangia wewe. Wewe ushakuwa kuna kichenchele chako mwenyewe unakipenda, mmeanza wote, mmesoma wote. Lakini kule mzazi kashamuona mwingine, yani ana heshima sana. Akakwambiaje? Mjukuu wangu, huku kuna mchumba anatakiwa umuoe. Wewe unaonaje, ni halali sio halali?
Sio halali kwa sababu ujue mapenzi hayafosiwi, hayalazimiki. Nchi saa wewe umempenda, ila mimi sijampenda.
Kwa hiyo inabidi wewe umpinge, wewe uendelee na yule uliompenda mwenyewe.
Huyo huyo huwezi kunichagulia mwanamke wa kuoa. Yaani sasa ni kama ananichagulia tena nifanye nini? Siwezi kumchagua mwanamke anampenda mama yangu.
Kwa hiyo ni yani unasema sio halali.
Sio vizuri.
Labda nimuulize hapa swaiba yako, eti swaiba yake.
Wao
Unasemaje?
Sio vizuri, yaani uwezo ukanipangia.
Kwa hiyo hata wewe kwamba babu kule kijijini au mama kamuona mwanamke mzuri ana heshima. Kwanza najua mwanamke wa kijijini mzuri analima, anafanya nini, anakuletea hapa mjini, anafaa au hafai?
Afai nyumba mwingine.
sasa yeye kazaliwa kijijini, mimi nimezaliwa mjini, inaendaje?
Inawezekana akija hapa kalima lima hata kwenye lami.
Hamna. Hakuna kitu kama hiko.
Kwa hiyo yule afaye.
Hai.
Sawa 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 wanangu, na tuwatakia kazi njema. Bado naendelea mtaa kwa mtaa. Hapa nimefika gengeni hapa, namkuta mama anachagua. Unajua muda wa kula huu, natafuta mahitaji yako. Haya mama, mimi naitwa Nasra, mfanyakazi wa Sheikh Katoto TV. Nimekuja hapa na mada moja tu. Kwa hiyo mama yangu, sijui unaitwa nani?
Naitwa Arafa Mohamedi.
Sawa, Bi Arafa. Swali langu linauliza hivi, ni halali wazazi kuwatafutia watoto zao wachumba wa kuwaoa au kuolewa?
Sio halali.
Sawa. Kwa nini mama unasema sio halali?
Mahusiano huwa hayachaguliwi.
Sawa kabisa. Sasa hapa kuna kaka hapa, labda yeye ana mtazamo mwingine. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Ali Isa Saidi.
Haya, Sheikh Isa. Katika maelezo yetu haya nadhani umeyasikia. Je, unaonaje, ni halali sio halali?
Sio halali kabisa,
Kwa nini useme sio halali?
kwa sababu mtoto kama mtoto inabidi amtafute mtu anayempenda yeye mwenyewe.
Sawa, mtoto anaweza akampenda mwenyewe akampenda, lakini mzazi katika mtazamo wake kaona yule jinsi alivyo huyu mtoto anafaa sana mwanangu, akakuchagulia wewe, unaonaje?
Na hii hapo naona sio sawa kabisa, kwa sababu mzazi kama mzazi yeye anakuwa na mambo yake, na mtoto kama mtoto ana nafasi yake ya kutafuta mtu anayempenda, mchumba, imana aliyemzimia yeye kama mwenyewe.
Shukrani. Haya kaka, naona siwachoshe sana, maana naona mama hapa kaja kuandaa maandalizi, akaandaa chakula cha watoto, na wewe uendelee na biashara zako. Mimi nawaacha.
Asante.
Haya, asanteni sana. Haya jamani, bado nipo mtaani, naendelea mtaa kwa mtaa. Nimefika, nimekutana na mama. Ngoja kwanza nimuulize. Sijui ndio yeye mjumbe yenyewe au kuna mjumbe, nipate jibu kwake. Eti mama, unaitwa nani?
Naitwa Shuea Mohamed.
Mama, nimeambiwa nyumba hii anakaa mjumbe. Mjumbe yenyewe nimemkuta.
Shuea Mohamed,
Sawa, Shuea Muhammad. Nauliza, je, hapa mjumbe anapatikana wapi?
mjumbe ndio mimi mwenyewe.
Vizuri sana tulivyokuja kwa mjumbe. Najua kazi nzuri ukienda na viongozi wa serikali. Sawa mama, wewe mjumbe wa nyumba kumi, mjumbe wa aina gani?
Mimi mjumbe msaidizi, mjumbe wa shina msaidizi.
Sawa sawa sawa. Sasa mama, kuna swali letu moja linatusumbua sana.
Swali linauliza hivi, ni halali wazazi kuwachagulia watoto zao wake wa kuoa au waume wa kuolewa nao?
Ni halali.
Ni halali. Uhalali unatokana na nini uhalali wake?
Unatokana labda hapo mlivyoishi baina ya mzazi wake mwanamme na mzazi wake mwanamke, mmeishi kama majirani au marafiki, mnafahamiana. Ndio namwambia bwana, mimi ndio mtoto wangu wa kike, bwana wewe, nataka mwanangu aolewe na mwanao.
Sawa, umeishi vizuri, mmechaguana. Je, mwanao sasa ushamchagulia mwanamke, madhali labda huyo mwanao kashakaa huko alikokaa, kapata binti mwenyewe kampenda, anataka kumoa. Je, akija pale una haki yule kumkubalia au kumkatalia kwa sababu wewe ushamchagulia mwingine?
Namkatalia, maana mimi nishamchagulia.
Kwa hiyo unamtaka yule unamtaka wewe.
Ndio
Je, aking'ang'ania utafanyaje?
ng'ang'ania tena kwaje? Aking'ang'ania sijui ndio itakuwa kipengele.
Kwa hiyo kitakuwa kipengele. Ina maana hautotoa ridhaa ya mwanao kuoa au kuolewa.
Lakini ndio,
Sawa kabisa. Kwa hiyo wewe unasema ni halali mzazi kumchagulia mwanao mtu wa kumuoa au kuolewa naye.
ndio.
Sawa, Bishfaa, sisi tuache tuendelee na kazi. Tunashukuru Mungu, kazi njema.
Nashukuru, asante.
Haya, kwa heri.
Twende.
Haya jamani, bado nipo mtaani, bado naenda mtaa kwa mtaa, bado naenda, bado nakutana na watu. Hapa nimekutana na kaka. Kaka, habari? Kaka, samahani, unaitwa nani?
Naitwa Nasoro
Mimi naitwa Nasra Matola, mtangazaji wa Sheikh Katoto TV. Leo tuna mada moja, tunauliza swali kwamba ni halali wazazi kuwachagulia wachumba watoto zao?
Sio halali.
Sio halali. Kwa nini useme sio halali?
Mtoto sana uhuru wa kujichagulia anachokitaka.
Sawa, mtoto ana uhuru wa kujichagulia anachokitaka, endapo kwamba mzazi amekaa ameangalia, ameona mwanangu kashafikia umri wa kuoa, anakutafutia mchumba kule. Jamani mwanangu, kuna mchumba huku unatakiwa ukamuoe. Wewe kama wewe utakuwa upo tayari kumuoa ule mwanamke au hutokuwa tayari?
Kwa sababu ushasema neno mzazi hapo, kwa mimi kama mimi na mahusiano yangu mimi na mzazi wangu naweza nikakubali, lakini isiwe ile kwa asilimia ng'ombe.
Kwa hiyo unaweza ukakubali. Kwa sababu gani useme unaweza? Inamaanisha kwamba hapo una jambo ambalo hujalizika nalo.
Si mahusiano yangu mimi na mzazi wangu
Sawa. Sasa wewe umetoka huko Dar es Salaam, umeenda huko kijijini kwenu, ushamchagua mchumba mwenyewe, umetoka hapa, unaenda kwa mzazi wako, unaenda kumwambia baba au mama, mimi nimepata mchumba nataka kuoa. Mzazi wako akakwambia huyo mwanamke sisi hatumtaki. Je, wewe unaona ile ni halali kakutendea haki kweli?
hapa hajanitendea haki, hajanitendea haki kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba si halali mzazi kukutafutia mchumba, ila utakubali kutokana na yeye sababu kamtoka kuzaa.
Sio halali. Naam.
Sawa kabisa. Haya, bado naendelea jamani. Hapa kuna kaka mwingine, labda yeye tumsikilize maoni yake. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Simon maarufu kama Kadri.
Sawa, ndugu Simon. Nadhani hapa umenisikia, umenielewa na zidi kuuliza. Je, wewe unaonaje hili swala? Ni halali kutafutiwa mchumba na mtoto wako?
Binafsi kwangu mimi naona si sawa, kwa sababu mimi siwezi nikamtafutia mtu mchumba na siwezi nikatafutiwa pia mchumba.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mzazi wako wewe akikuchagulia mchumba utamkataa.
Na uhuru wangu wa kuchagua. Kwa hiyo nini akinitafutia mchumba mimi nitamkataa, kwa sababu mimi mwenyewe na uhuru wangu wa kuchagua. Na umri unaniruhusu nifanye hivyo, kwa sababu tayari na umri wa miaka 18, kwa hiyo na maamuzi yangu binafsi.
Kwa kuwa sawa sawa. Inamaanisha ukishafika umri wa miaka 18 kumilikiwa na mzazi kama mzazi, kila kitu akupangie, vingine haviwezekani.
Ni sahihi, sio kwamba yote anaweza kanipangia. Kuna baadhi naweza kumsikiliza kanipangia, lakini si kila jambo kwamba mzazi anaweza kanipangia, kwa sababu tayari na mimi ni mtu mzima sasa na mambo yangu binafsi.
Sawa, tunashukuru, kazi njema.
Asante sana.